Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa mema ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu, ni asante kwa kila mmoja wetu. Letu ni kujiweka katika mikono za Mungu ili aendelee kutusaidia. Letu ni kuendelea kujiweka katika mikono za Mungu aendelee kutupigania na kututetea katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Kumbukumbu la Sheria sura ni ya 20, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Kumbukumbu la Sheria sura ni ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mkienda vitani kupigana na adui zenu, mkaona farasi, magari na jeshi kubwa zaidi kuliko lenu, msiwaogope. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa Misri, atakuwa nanyi. Kabla ya kuanza mapigano, kuhani atajitokeza mbele na kuwaambia watu, watu wa Israeli, sikilizeni. Leo mnakaribia kupigana dhidi ya adui zenu. Msife moyo au kuogopa au kutishika au kuwaogopa adui. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye atakayekwenda pamoja nanyi kupigana kwa niaba yenu dhidi ya adui zenu na kuwapa ushindi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, msiwaogope adui kwa sababu ya jeshi lao kubwa. Msiwaogope adui kwa sababu ya jeshi lao kubwa. Msiwaogope adui kwa sababu ya jeshi lao kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaogopa adui sana. Tunaogopa adui sana kwa sababu wako na jeshi kubwa. Adui wako unapoona ako na uwezo mkubwa kukuliko, lazima uogope. Adui wako unapoona ako na uwezo mkubwa kukuliko, lazima tufanye nini? Uogope. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima uogope. Unaogopa kwa sababu unaangalia uwezo wako, unaona ni mdogo kulinganisha na uwezo wa adui. Ndio maana unaanza kuogopa, unasema sitaweza. Lakini siku ya leo Mungu anasema usiogope, maana ni yeye anakupigania.
Usiogope, maana ni yeye anafanya nini? Anakupigania. Ni yeye anaenda kupigana. Unajua, huwa tunaogopa tukifikiria ni sisi. Ndio maana unaangalia kwa silaha zako unaona, nikilinganisha na za adui, adui ako na advantage. Adui ako na added advantage. Kumbe Mungu ndiye anaenda kutupigania. Adui hana Mungu upande wake, wewe ndio uko na Mungu upande wako. Kwa hivyo usiogope. Ndio maana siku ya leo Mungu anasema, mkienda vitani kupigana na adui zenu, mkaona farasi, magari na majeshi kubwa zaidi kuliko lenu, msiwaogope. Msiwaogope. Tuache uoga. Shetani hutumia mbinu ya uoga kufanya tusipate hata baraka, tusikuwe wajasiri kufanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Usikubali uoga. Usikubali kusumbuliwa na vitu. Usikubali kusumbuliwa na mavitu. Usikubali kufanyiwa kitu chochote kibaya. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Atakutetea. Mungu anasema mbona tusiogope? Mungu hataki tuogope. Tunaangalia, hakuna mtu ambaye ako na jeshi kubwa kuliko la Mungu. Kumbuka Mungu yuko upande wetu.
Kumbuka Mungu yuko upande wetu. Mbona Mungu anasema tusiogope? Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa Misri atakuwa nanyi. Kwa hivyo kwenye vita ambavyo tunaingia ndani, kwenye vita ambavyo unaingia ndani, hauko peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo tunapoingia kwenye vita, tunapoingia kwenye changamoto, hatuendi peke yetu, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Adui hajui. Adui anakuona na anafikiria ni wewe tu jinsi ulivyo. Adui anafikiria ni wewe tu jinsi ulivyo. Kumbe uko na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tunapitia changamoto nyingi za maisha. Kazini kuna vita, kwenye unaishi na majirani kuna vita, kwenye huduma kuna vita. Vita kila mahali. Lakini tusiogope, tusiogope hata kidogo, kwa sababu Mungu atatujalia ushindi. Mungu atatujalia mema. Mungu atashughulika na kesi zetu, atashughulika na vita ambavyo tunapigwa, ambavyo tunapitia.
Wamesema kabla ya kuanza mapigano kuhani atajitokeza mbele na kuambia watu wa Israeli, sikilizeni, leo mnakaribia kupigana dhidi ya adui zenu, msife moyo. Usife moyo, usikate tamaa. Usifikirie kwamba hutaweza. Usifikirie kwamba hautaweza. Utaweza. Kwa hivyo hakuna cha kufa moyo, hakuna cha kukata tamaa. Mara nyingi tunakufa moyo kwa sababu tunajiangalia sisi wenyewe, tunasema kweli, kulingana na uwezo wangu sitaweza. Sio wewe unaenda kwenye vita, au unapoenda kwenye vita au uendi peke yako, unaenda na Mungu. Na Mungu haendi kutazama tu ukiumizwa, anaenda kukutetea, anaenda kupigania. Anaenda kupigania. Kwa hivyo msife moyo au kuogopa. Tuache uoga. Tuache uoga au kutishika. Adui asikutishe. Wakati mwingine tunapoona jinsi adui zetu wamejihami, tunatishika, tunaogopa. Tunatishika, tunaogopa. Mungu amesema tusishtuke, tusitishike, tusiogope na kuogopa adui. Mbona? Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye atakaye kwenda pamoja nanyi kupigana. Kumbe sio wewe unaenda kupigana, sio wewe unaenda kupambana, ni Mungu kwa niaba yenu dhidi ya adui zenu na kuwapa ushindi. Mungu anaenda kupigana kwa niaba yetu dhidi ya adui zetu na kutupa nini? Ushindi. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusiogope.
Tusiogope hata kidogo. Tuweke imani kwa Mungu, tuweke matumaini tuko kwa Mungu na Mungu atatusaidia. Mimi vile Mungu amesema tusiogope, ni yeye anaenda kupigana dhidi ya adui. So adui zetu mnapokuja kupigana na sisi, muwe tayari kupigana na Mungu. Muwe tayari kupigana nani? Na Mwenyezi Mungu. Muwe tayari kupigana nani? Na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayekuja kutupigania sisi. Yeye ndiye anayekuja kutupigania sisi. Adui zetu, je, utapigana na Mungu utawezana? Ni je, unataka kwenda kupigana na Mungu utaweza? Hautaweza. Na sisi ambao tunapigwa vita, tusiogope, kwa sababu kumbe vita vyetu vyote tunavikabidhi Mwenyezi Mungu. Ni Mungu mwenyewe anazishughulikia. Ni Mungu mwenyewe anazishughulikia. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusikate tamaa, tuendelee kusali, tusiogope wanaokuja, adui wanaokuja kupigana na sisi, kwa sababu vita vyetu vinapigana na Mwenyezi Mungu. Tuzidi tu kusali, kumtumainia Mungu, tuondoe uoga, tujifunze kusimama na kazi ya Mungu, tutende mema, tushike amri zake, na tukae tukijua sisi ni taifa takatifu lake Mwenyezi Mungu, na kila wakati Mungu atatetea hili taifa lake. Kumbuka alitutoa Misri. Tayari tuko na testimony. Nani angejua kweli tungetoka Misri? Jinsi Farao alivyokuwa na jeshi kubwa na kila kitu kikubwa, haingewezekana. Ili mkarimu mkono wa Mungu. Ili mkarimu mkono wa Mungu kutoa Waisraeli Misri. Kwa hivyo hata hii vita kidogo ambayo unapitia, Mungu atatoa. Mungu atavitoa hizo vita. Usiogope. Sali. Ambie Mungu vita ambavyo napitia kazini ni hii.
Utaona atakayokutendea. Yaani unaenda pamoja na Mwenyezi Mungu kwenye vita, na ako upande wako, na yeye ndio Bwana wa majeshi, na yeye ndio kila kitu. Adui hawatakuweza. Adui hawatakuweza. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu. Sali, sali, sali zaidi, sali zaidi, wachanganyikiwe. Sali zaidi, wachanganyikiwe. Sali zaidi, Mungu akupiganie. Na watashangaa, watakudharau kwamba unawaendea huna silaha. Hawajui uko na Kristo mwenyewe kwenye hivyo vita. Na vile tunajua Mungu hashindwi. Huwezi ukamshinda Mungu, utaanzia wapi? Kwa hivyo tayari ushindi uko upande wetu. Mungu anaenda kupigana na atatukabidhi ushindi. Kazi yetu ndio kupokea nini? Ushindi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo umetenda katika maisha yetu na unaendelea kutenda. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha kila wakati unashuka na kutenda. Ninasimama kinyume na mabaya. Ninasimama kinyume na nguvu za giza. Ninasimama kinyume na ratiba zote za adui. Yote wanayopanga. Wanapopanga kuja kutupiga vita, kuja kutusambaratisha, kwa sababu wanajiona wako na silaha kubwa kutuliko. Naomba Mungu ukatutetee. Tunaomba Mungu ukatutetee. Vita kazini, vita kwenye huduma, vita kwenye tunaishi, watu wakitudharau, Mungu inuka ukatutetee na kutupigania katika maisha. Usikubali tuwekwe chini. Usikubali watufanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Pia Mungu, tunaposali tunaomba ukakutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tuko na mahitaji yetu katika familia zetu, kwenye watoto wetu. Tunaomba Mungu uweze kujibu. Tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea Yesu wa Ekaristi, tembea ukituponyesha na kutufungulia njia. Mungu atutetee na Mungu atupiganie. Hatutaogopa tena. Mungu uondoe ndani yetu roho ya uoga. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mtakatifu Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee tusiwe waoga, tuombee maadui wasikatuweke chini hata kidogo. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea pia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.